Hatua sijaokoka, lakini mtu akiniambia, hata mtu akinipiga sirudishi nalia, anasema nimeokoka sipigani. Sijui hata wokovu, nimeokoka sipigani. Mtu anakutukana, sawa tu, Mungu anakuona, siwezi mimi nimeokoka situkani. Hivyo mpaka darasa la sita nikafanya maamuzi yangu binafsi ya kuokoka nikiwa na miaka 13. Kwa mimi hapo darasa la sita nilikuwa najua ninachofanya, kwa sababu kwa neema ya Mungu nimeanza kusoma Biblia nikiwa na miaka 7. Yaani kitabu changu cha kwanza kusoma ni Biblia baada ya kujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu ndio hiyo tofauti yangu. Na kwa sababu nilikuwa na uwezo mzuri wa kiakili. Mimi nilikuwa darasa la 5, sidanganyi na Mungu ananisikia. Nilikuwa nafanya mitihani ya darasa la 7. Na wakimbiza la 5 na wakimbiza la 7. La 6 nilikuwa nafanya mtihani wa darasa la 7 wa shule 10 na kuwa wa kwanza. Darasa la 7, yani mimi nimesoma shule za Kayumba hizi. Shule zote za private walikuwa wanajua kabisa kuna katoto ka shule ya kawaida katakuwa juu yetu. Yaani ni kawaida. Sio muujiza. Kwa hiyo na wa kwanza ni Dickson, alafu anafuata private, private, private. Alafu baadaye 30 huko anakuja wa serikali mmoja. Kweli kabisa. Sidanganyi, Mungu ni shahidi. Mimi nilikuwa na uwezo mzuri sana. Barnaba au Barikiwa alikuwa Tabora Boys, ulikuwa nyuma yangu.
Yes. Yeah.
Mimi form 2 mtihani ambao nilipataga marks ndogo ni 70 history.
Eh.
Naomba unisikie. Nataka unisikie kwa sababu niko kwenye pointi yangu ya nguvu za giza.
Eh.
Nilipata 70 history na nikaiacha kwa sababu nimefeli. Nikabakiza masomo 8 kwa sababu history nimefeli, nimepata 70. Mimi nimesoma masomo 8 O level kwa sababu history ilinifelisha. Unaona sasa? Sasa tukafika form 3, mapepo ya kwetu yakaanza mambo. Form 3 nzima sikuwahi kusoma. Unajua kutosoma? Yaani nimekajaga form 3 na matokeo yangu nimekuja marks yangu mazuri kuingia form 3. Sisome. Baadaye alikuwa anakaa bweni moja. Nafikiri ulikuwa unaniona, nilikuwa na shida nimelala. Mwalimu asipokuja bwenini, siendi darasani. Labda mwalimu apite na viboko, asipokuja nalala tu. Kisikia mwalimu anakuja tunakwenda kujificha chooni. Uelewi kwa nini unajificha una mapepo ya kwetu. Kama ambavyo nao ujielewi kwa nini unataka kusoma.
Na hapa wapo wanalala.
Wananielewa wanachosema, ndio sema leo ni siku yao. Unahitaji Yesu mtu wa Mungu. Kwa hiyo form 3 yote mimi sikusoma, huo ni ukweli. Mitihani yote nilikuwa najibia uwezo wa kutafsiri mambo ya primary kuyatoa primary kuleta Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa napata 60, lakini kwa kutafsiri kule primary nilikuwa na kani mwendo, kani nini, na tafsiri Kiingereza, sio kwa kusoma topic za darasani. Kweli kabisa. Na sikuwahi kupata chini ya 60 form 3. Lakini nilikuwa na drop. Form 4 sasa hakuna ujanja kwa sababu masomo yanabadilika sana. Kama physics, hata nikaanza kuramba 40. Hali kama mbaya. Kufika mwezi wa 5 zimebakia wiki 2, nilikuwa na maamuzi ya kuacha niombe nirudie mwaka. Kwa sababu sio ni future. Kilichowazuia watano wa juu kinataka kunizuia. Ila kati ya vitu ambavyo Mungu alinisaidia, mimi nilikuwa mtu wa ibada. Tangu form 1 niliweka lengo na siku zangu 3 za kufunga, Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Unafunga, unafungulia ugali na maharage. Lakini nilikuwa nafunga, nilikuwa nimeweka maamuzi. Naomba nisikie vizuri. Kwa hiyo Mungu akanisaidia. Hiyo form 4 siku zimebakia wiki 2, Mungu akanifanyia muujiza wa pekee sana ambao ni matokeo ya nguvu ya neno la Mungu. Nikiwa natoka kwenye maombi ya asubuhi siku moja, nilikuwa kiranja wa bweni, nikakuta mtu ameweka dawati kwenye corridor ya bweni hairuhusiwi. Kwa nikawa nataka kuangalia nani ukafanya hivi. Nikaja bali nikakuta kuna Biblia, maana yake ni Mkristo mwasi. Nikakuta kuna Biblia. Sasa jamani nani? Nikaangalia, nikaifunika Biblia yake vizuri na madaftari yake. Nikasema acha niende bwenini, nikirudi nitakuja kumtafuta. Nimegeuka, nimetembea kama hatua 3. Hakuna upepo, hakuna nini, pametulia kama hivi. Nikajisikia moyoni, wakati huo nilikuwa simjui Roho Mtakatifu, kwa hiyo sikujua kama ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikajisikia kitu, sema kitu kinaniambia geuka. Moyoni nikageuka. Nilipogeuka nikakuta Biblia imefunguka. Kabisa kama utani.
Imefunguka. Sasa imefunguka hivi. Sasa ikifunguka hivi utasoma wapi, utaacha wapi?
Mm.
Mimi natural napenda namba shufa, even numbers 2 4 ngapi hizo. Kwa hiyo ilipofunguka ilifunguka Kumbukumbu la Torati 20 huku 21. Kwa hiyo kwa sababu ya kupenda nikaja 20.
Mm.
Nikakuta imeandikwa hivi: utokapo kwenda vitani na kuwaona adui wenye silaha nyingi kuliko wewe, wenye jeshi kubwa kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe ili apate kuokoa.
Mm. Amen.
Niliposoma hilo andiko, ghafla nikapata ufunuo. Maadui ndio yale masomo yote ambayo nasoma tangu form 3 mpaka form 4. Siku ile ile nilipata nguvu ya kusoma. Nilisoma kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni na stop.
Mm.
Ndani ya wiki mbili nilicover.
Sir.
Wewe unafikiri Biblia ni hadithi zililetwa na wazungu? Sisi tunajua imetutoa wapi.
Mm.
Ndio tofauti yako na sisi.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo matokeo ya form 2 nikapata, ya form 4 mwako nikapata 2 ya 19. Mtu aliyekuwa anashinda, mimi nilikuwa nalala mpaka form 1 anakuambia hivi wewe ni form 4 ni form 1? Unataka kutuletea aibu kwenye shule yetu. Form 1 na cancel form 4. Kabisa. Lakini Mungu alinitoa.
Sir.
Hapa nilichozungumza ni shuhuda. Kilichoniokoa ni nguvu ya neno na uadilifu kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaangalia ninavyojitoa kwake, sikati tamaa, naendelea kuomba, sikosi ibada, sikosi matukio yote ya kiroho.
Mm.
Mwaminifu katika hayo, ingawa darasani siendi. Mungu akanihurumia mpaka hapa nilipofika, nimekwambia nimefanya electrical engineering.
Mm.
Kwa nilipovuka mimi, wadogo zangu wengine hawakuhangaika, wote wawili walioko nyuma wameshamaliza bachelor zao. Mmoja amefanya mechanical engineering, mwingine amefanya degree ya ualimu, amemaliza na kina Dani hapo. Nafikiri hata kina Madacha watakuwa wanafahamu Pastor Lilian. Lilian Kabigumila. Baada ya sisi kumaliza, wadogo zetu walikuwa wameishia kule form 3, wakaanza kurudi shule. Wote wamemaliza, hakuna ambaye ana diploma.
Mm. Wow.
Lakini nataka uone tu kwanza kwamba kuna shetani.
Mm.
Hapa duniani unapoishi wewe unaweza kufikiri kwamba ukipita huko barabarani ni hewa tu, oxygen. Hakuna oxygen tu humu ndani, kuna watu wasioonekana.
Kweli.
Lengo sio kutisha, lakini wapo.
Mm.
Wanaitwa falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya.
Mm. Mm. Mm.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 na kuendelea pale.
Mm.
Kuna watu wasioonekana. Hawaonekani hata kwa microscope. Wanaonekana kwa macho ya roho.
Mm.
Viumbe vizuiavyo. Hivyo ndio viumbe ambavyo kumbe toka zako prepo saa 6 kinakwambia ingia bafuni ufanye masturbation. Ndio hivyo viumbe.
Mm. Mm.
Au toa simu ulioficha kwenye begi ambayo walimu hawajaiona, angalia picha za uchi. Ndio hivyo viumbe.
Sir.
Kwa bila wokovu huwezi kudefeat hizi nguvu. Nguvu za giza kazi yake kubwa ni kuzuia, kuchinja, kuiba na kuharibu. Mission tatu: kuchinja, kuua kabisa. Yaani ikiwezekana ufe kabisa. Shetani hana furaha na mwanadamu yeyote duniani.
Mm.
Kwa sababu kila mwanadamu ni suluhu. Inawezekana sasa kama mjinga mjinga, lakini Yesu akiingia ndani yako anakubadilisha. Kwa hiyo kabla Yesu hajakuwahi, bora kuwe yeye kwanza.
Mm.
Yohana 10:10, mwivi haji isipokuwa kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo shetani anaiba maisha ya watu na watu wanakuwa average kwenye maisha, lakini Mungu alikukusudia wewe mastaa.
Mm.
Wewe watu wakuu. Kuna watu ambao maisha yao shetani anayaharibu, anakuletea mtu anakupa mimba siku moja hiyo hiyo, piu mimba. Historia yako imebakia hapo. Bila Yesu huwezi kunusurika. Maandiko yanasema wala hatukosi kuzijua ila zake, ila huwezi kuzijua bila Yesu. Kitu cha nne kwa